Gani?
Naomba nisamehe. Nipo chini ya miguu yako, naomba nisamehe.
Mbona miguuni kwangu sikuoni?
Amna, ukimtaja hata Mzee Kiponza mimi nitakuletea.
Hapa nimekuja kwa jambo hili. Sina msamaha na mtu aina yoyote. Nimekuja kumaliza kazi.
Tulia. Tulia. Tulia hapo.
Kaa chini.
Mbavu.
Unavuta bangi?
Tulia na wewe.
Nini si bangi? Unavuta bangi? Yaani wewe una bahati, acha kuvuta bangi.
Wewe kijana, wewe kijana.
Kama sio afande, kama sio kumtafuta mzee, kwa tuondoka naye.
Ndio.
Sikia. Unamjua mzee? Mbona shuka?
Huyu si mzee Kiponza.
Tunamtafuta mzee, yuko wapi? Tunampata vipi mzee?
Huyu mzee ni hatari kuliko hata yeye.
Haijalishi. Haijalishi. Hatuogopi chochote, sisi ni polisi.
Ongea. Utampata wapi mzee?
Hapana, mimi sipajui kwa.
Unasemaje? Afande, hebu ongea naye.
Nafanya kazi yangu. Mzee yuko wapi?
Hapana, anapatikana
Wapi?
Ongea.
huku,
Wapi?
anapatikana mtaa huku unaofuata, nyumba inayofuata.
Una uhakika?
Ndio, ndio.
Una uhakika? Afande, umemsikia alivyosema?
Sikia kijana.
Una bahati tungekuwa tunaondoka na wewe.
Wewe kijana, wewe kijana, wewe kijana. Afande.
Yes, sir.
Twende.
Beti. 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 Beti.
Unashangaa kitu gani? Umeona kilichomkuta mwenzako hapo chini?
Eti naomba nisamehe. Hatuna makosa yoyote eti. Kuna makosa Mzee Kiponza.
Hamna makosa.
Eti kama atakutaka nitakulipizia kisasi kwa Mzee Kiponza. Eti nakuomba tusamehe.
Sina shida ya kulipizia kisasi na mtu aina yoyote. Nimekuja kwa kazi hii moja.
Eti mimi kama dada yako nakuomba unisamehe.
Sina ndugu, nimezaliwa peke yangu, sina kaka, sina dada, sina ndugu aina yoyote. Hapa nimekuja kwa jambo hili moja, sitaki maelezo.
Ewe, haya ni macho yangu au ni kweli? Ina maana haka katoto kweli kameamua kunivurugia. Sasa hii ni vita. Hii imekuwa vita, yani hapa Unaweza kashangaa mtu unaagiza hata mabomu kutoka Ulaya uje utumie kwenye uchawi. Hii ni dharau.
Ujue afande, huyu mzee kwa nini?
Kwani kwanza changia simu. Yeah.
Mzee, shikamoo.
Sasa
Marhaba, marhaba, salama.
tamani kidogo mzee. Afande. Hebu angalia.
Wewe. Sio. Yes, mama.
Bila shaka ni mimi. Ni mimi, mimi. Ni mimi huyo.
Mzee. Sema sisi ni mapolisi. Hapa kwa ajili ya kukamata wewe.
Polisi?
Ndio polisi mzee.
Mmetoka kituoni.
Ndio.
Kituo kipi? Kuna kituo cha afya cha daladala, kuna kituo cha hospitali, vyote vituo hivyo.
Mzee.
Mzee, usiwe mbishi.
Acha kujitoa ufahamu mzee. Uko chini ya ulinzi.
Umesikia?
Kosa langu kujua kituo.
Usiongee. Kimya.
Hapana.
Eh, afande.
We.
Sijui,
Huyu mzee mbona tuliambiwa kwamba ni mzee mmoja hatari sana.
Afande ndio yeye.
Ndio yeye.
Ndio yeye afande.
Hatudanganyi kweli.
Ah, nashangaa.
Kiponza kiponza.
Mzee.
Acha tumkamate kilaini. Twende tumkamate hapa.
Twende afande. Twende.
Msiogope wala msiogope. Mimi mwenyewe nina lokapu yangu na kituo cha misukule. Sasa wewe afande ninenene mwenye kidali. Ingekuwa msukule wangu ungelima kweli. Sinaona unanyanya. Wakulu, fimbo yangu, fimbo. Sasa huu ni wakati wa kufanya kazi. Njoo niletee nguvu mpya ili tusambaratishe hichi kinyago kinachosumbua. Naona kimeshaniingia mpaka kwenye familia, kinaniulia watoto wangu. Fimbo, fimbo, fimbo.
Unataka nini?
Nikikuangalia hata kwenye kisufuria cha nusu na robo unga hautoshi. Bado nataka mapambano na watu wakubwa. Nipe fimbo yangu.
Upi?
Umewezaje kuchukua nguvu zangu?
Niulize sasa, nimewezaje?
Kwa hiyo kumbe ulikuja kwa sababu zako binafsi, si ndio?
Ndio.
Hili nimejua. Nipe fimbo yangu.
Fimbo sikupi kama unaweza kupambana na mimi, njoo chukua fimbo yako.
Unataka vita?
Ndio.
Ha? Yaani kumbe aka katoto ni kashenzi. Na kameweza hadi kubeba nguo zangu. Sasa hii mbona aibu? Wow. Hii haiwezekani.
Msaada! Msaada! Saidieni! Saidieni! Msaada! Msaada! Saidieni! Mdogo wangu, nasikia mimi kusaidia. Nani kufungia? Yui.
Sasa leo umeingia choo cha wanaume. I'll kill you. Nakuua leo. Katoto kadogo nanisumbua sumbua. Ha!
Siwezi kupambana nacho hichi kiumbe, siwezi kupambana nacho.